Wewe unayetoka katika Uislamu ukaamua kurtadi eti kwa sababu ya miujiza, wewe kuna kitu hukijui. Hakuna miujiza zaidi ya mafundisho katika Uislamu. Uislamu ndio wenye miujiza kwa sababu manabii wote walioletwa duniani walikuwa Waislamu. Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu, Yohana Mbatizaji kwa maana Yahya alikuwa Muislamu, Zakaria alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu na manabii wengine wengi walikuwa Waislamu. Kwa hiyo ukiuona muujiza wowote wa kinabii umefanywa duniani, muujiza huo umefanywa na Waislamu. Kwa sababu baada ya manabii kuondoka, hakuna dini nyingine iliyopata nabii duniani. Hakuna nabii yoyote aloletwa na Mwenyezi Mungu nje ya dini ya Kiislamu, nabii huyo hayupo. Kwa sababu nabii wa mwisho kuletwa duniani ni Mtume Muhammad ambaye alikuja mwaka wa 570. Ndiyo amezaliwa duniani na amefanya unabii kuanzia 610 AD. Dini iliyoanzishwa katikati ya Muhammad na Yesu ni dini ya Kikristo. Baada ya serikali ya Kirom, Rum, Italy, serikali ya Kirom, serikali ya Kitaliano walipoamua kutengeneza silabasi mpya ya utawala, kuunganisha kati ya imani ya dini na serikali ya utawala wa taifa la Kirumi. Mwaka 318, mwaka wa 318 tarehe 3 mwezi wa 7, Konstantino Augusto aliyekuwa mtawala wa Kirumi akaamua kuziunganisha serikali na dini kuwa kitu kimoja. Nitakuja kufundisha katika mkutano huu ili watu wapate kufahamu historia. Kwa hiyo historia ya miujiza iko ndani ya Uislamu, na leo tunaye ex-pastor hapa. Ukitaka kuamini muujiza haufanywi na Bwana Yesu. Sio mtu anakuambia kwa jina la Yesu kuwa, ukadhani huo muujiza unafanywa na Yesu. Uongo. Muujiza unafanywa na material zilizotoka katika Uislamu. Ex-pastor katoka katika Ukristo, sasa ni Muislamu, lakini ana uwezo wa kuyafanya yote hayo ndani ya Uislamu. Hii inakuthibitishia kwamba muujiza ni kitu kingine, imani ni kitu kingine, na mtu ni kitu kingine. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo leo nataka ex-pastor atupe kidogo yale aliyokuwa akiyafanya, apite katika mipito ile ile ya zamani, atuonyeshe raha na ladha watu wa mji wa Ikungi, tuende tukaone maajabu makubwa yanayotokea. Tuseme inshallah.
Islaah Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu.